Kutoa sio kipato, kutoa ni fikra. Kutoa kunaanzia hapa, kamata kichwa chako, kunaanzia hapa. Wengi wa Katoliki si kwamba hawana hela, ila fikra zao ni hasi kwenye kumtolea Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama hutakuwa mtoaji, Biblia inasema hivi kwenye Luka sura 9 mstari 24. Luka sura 9 mstari 24. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Ni kanuni ya ajabu sana Yesu anasema, ni hii ya kutoa. Mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataisalimisha. Unapozuia kutoa, wewe unazania unajisalimisha, kumbe ndio unajimaliza. Yule atakayejimaliza kwa kutoa ndio anajisalimisha. Ni kanuni. Labda hiyo hamjanielewa. Ngoja niwape ya Mithali 11:24. Mithali 11:24. Nimefurahi watu wanaandika hapa. Wanakwaya, si kwa sababu wao walikuwa na daftari la nyimbo. Mithali 11:24. Asante wanakwaya wangu wazuri. Mithali 11:24 anasema kuna atawanyae, nisikilize, kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiae sivyo haki lakini huelekea uhitaji. Mithali 11:24. Kama hujaelewa tafsiri, ngoja nisome tafsiri ya kisasa. Anasema hivi: atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Mithali 11 20 ngapi dada nimeandika hapo? 24. Bahili, ngoja nirudie tena. Hii ni tafsiri ya kisasa. Atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Mwambie mwenzako hujalogwa, mwambie hujalogwa na mtu. Wangapi wanaliamini neno la Mungu? Mnaliamini neno la Mungu? Asante. Huo ndio ukweli. Ukiwa bahili unaendelea kufanyaje? Kudidimia. Ni principle. Kama unabisha, waangalie watu wa duniani hawasali lakini ni watoaji. Angalia wataendelea kufanikiwa. Angalia watu ana kampuni yake. Kuna kitu kinaitwa corporate social responsibility. Makampuni yote yanafanya lazima kwa mwaka yatoe ili ziendelee kuingia. Wewe unakula tu, wewe unabarikiwa, umepata baraka tu, unakula tu, unakumbuka tu kujenga nyumba zako. Nyumba ya Mungu imekaa hivi wala ikushtui. Bahili atazidi kudidimia katika umaskini wake. Akasema hivi mstari wa 25, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Sasa hicho Kiswahili hakieleweki, nitakisoma Kiswahili cha kisasa. Anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Tafsiri ya kisasa inasema mtu mkarimu atafanikishwa, anyweshaye wengine maji naye atanyweshwa. Kwa hiyo mtu mkarimu ataendelea kufanyeje? Atafanikishwa. Naomba nione wakarimu hapa kwenye parokia hii. Naomba nione wakarimu wanyanyue mikono yao. Mbona mnaogopa bwana wakarimu? Haya, wakarimu kuanzia leo niwaone. Asante, jipigieni makofi mengi wakarimu sana. Jipigieni makofi. Kwa hiyo usisahau ile bahari ya Galilaya, kwa sababu yenyewe inatoa, nimekuambia inakuwa na uhai, inakuwa na samaki, na pembezoni kunakuwa na miche imeota vizuri. Hii ya Dead Sea inakuwa na chumvi, hakuna kiumbe kinachokaa ndani. Alafu imejaa uchafu, imekufa. Mkristo anayeendelea kutoa anabaki hai. Huo ndio ukweli. Mkristo anayeendelea kutoa anabaki hai, anakuwa ni mtu mwenye matunda. Anakuwa mtu mwenye matunda. Ningetoa mfano wa rafiki yangu mmoja hapa, lakini acha tu nisiuseme sababu kuna watu wanamfahamu. Ni mtoaji kati ya watu ambao najua watoaji wakubwa kwenye huduma tunazofanya ni yeye. Lakini kila mwaka anaendelea kuwa na matunda. Huwezi shindana naye, huwezi shindana naye. Na hata parokiani hapa nimesema huwezi shindana na mtu anayetoa. Huwezi shindana naye. Ambao atoi Kama utoi utajiona tu, kodi itakusumbua, kwa tabasamu halitakuwepo, sura itakuwa imekunjamana. Sasa hapa hawapo, naongelea parokia zingine, utakuta sura zimekunjamana, akitabasamu utadhania analia. Si kwamba ana shida, hatoi. Yaani ukiongelea kutoa ameshanuna. Sasa hapa nimewapenda nyie wote mnatabasamu, jipigeni makofi, nyie hamna shida. Mkristo anayeendelea kutoa anabaki hai na mwenye matunda. Mkristo anayepokea tu bila kutoa anakauka. Anakauka. Mnakumbuka yule aliyopewa talanta? Kuna watu walipewa moja tano, mwingine mbili, mwingine moja. Watano alienda akazalisha zingine tano. Akaambiwa, mtumishi mwema na mwaminifu, si ndio? Ulikuwa mwaminifu kwa tano, ameongeza. Wa mbili akapewa. Yule mmoja aliyeenda kufukia akanyang'anywa, akapewa mwenye 10. Ingekuwa ni sasa hivi tungesemaje? Jumuiya. Yaani mtu ambaye ni tajiri pale kwenye jumuiya unanyang'anywa, yule maskini anapewa yeye, tungesemaje? Ungehama kanisa. Lakini ni Yesu anatupa mfano. Kama utoi hujui, indirect zitaenda kwa mtoaji. Ndio maana wala sipendagi eti pale kwenye jumuiya tunasema jumuiya yetu imekuwa ya kwanza, tunapiga makofi, wewe hujatoa unafurahi. Tumemaliza ujenzi wa kanisa. Umeona tumemaliza ujenzi wa nini? Wa nyumba mapadri. Si nyumba yetu ni nzuri. Na unasema ni nzuri wakati hujachangia chochote. Ona aibu. Watafanikiwa wale unayowasifia. Na fanya research, hutafanana nao. Hutafanana nao. Kutoa ni fikra, sio kipato. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu wa talanta moja, kwa sababu hakuzalisha, hakutoa, hakuweka, hakufanya investment ya kuzalisha, akanyang'anywa, akapewa mwenye nyingi. Ndugu zangu, Mungu anatarajia alichokupa ukitumie pia, sio kibaki kimefungiwa ndani. Ukitumie nini? Kwa kuzalisha. Kama mshahara wako ni mdogo, nikwambie siri, kama mshahara wako ni mdogo, unapokea mshahara mdogo 300,000, ukishatoa pata tu 300,000, toa 10%, 10%, ambayo ni shilingi ngapi? 30,000. Sawa. Alafu andaa sadaka nzuri. Kama 300,000 wewe andaa, utajua utaweka sadaka. Sasa ningekuwa nafundisha uchumi ningewaambia. Ukishatoa 10% umeweka akiba, alafu kilichobaki unatafuta sadaka. Maybe labda 10% sadaka utakuwa kwa mwezi huu. Kwa hiyo nitakuwa natoa labda 10,000 10,000 au 5,000 5,000. Uone kama mshahara utakuwa mdogo. Mungu atakupa idea ya kitu kingine cha kufanya. Kwa sababu siku zote mshahara utoshi. Hakuna mtu, hakuna design imewekwa mshahara utoke. Ule mshahara ni mbegu. Kadiri utakavyomheshimu Mungu kupanda, utakapotumia hii kanuni, Mungu ataendelea kukuzidishia. Tumsifu Yesu Kristo. Wapigeni makofi wale wote wanaotoa 10%, wapigeni makofi. Namalizia sasa hivi. Kuna mama mmoja kwenye Biblia anaitwa Mama wa Sarepta. Si kama ameshamsikia. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Tamalizia hapa sasa hivi. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Huyu mwanamke, labda nisisome kwa sababu ya muda, nitaelezea kwa sababu ni habari naijua. Nimefungua naona nimeshafika. Ngoja niisome hapa alafu tunamaliza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Anasema kuanzia mstari wa 8. Okay, nielezee. Huyu mama alikuwa ana kaunga kadogo kamebaki na kamafuta. Anataka ale ili afe. Nchi ipo kwenye njaa. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Eliya, Mungu akamtuma aende kwa yule mama kumsaidia. Angalia msaada wake aliyompa. Mama ni mjane, yuko na mtoto wake, amefiwa na mume wake, hana biashara, hana kazi, mume wake amemwacha hivyo. Alafu labda aliomba kupata msaada, Mungu akamtuma Eliya aende kwa yule mama kumsaidia. Alipofika akamwambia, mama, naomba unipikie chakula. Mama akajibu jibu akasema, sina chakula, nimebakiza unga kidogo na vimafuta vya mlo mmoja, nipike nile na mtoto wangu tusife.
Jamaa akamwambiaje? Nitengenezee kwanza mimi. Na naomba fikiria, ndio mimi nimekuja, mama una shida, hali yako ya uchumi ni ngumu, alafu mtu anakuambia nipe mimi kwanza. Utamuonaje mtumishi? Katili, kachanganyikiwa, hana huruma. Lakini ndio kanuni. Yule mama akasema, jamaa akamwambia nipe mimi kwanza. Mama alipotoa akampa mtumishi kwanza, debe lake la chakula likaongezeka, unga ukaongezeka, akala kipindi chote cha njaa. Mpigeni makofi mama. Kwa nini Mungu amedesign hivyo? Unapotoa unapata fursa ya kingine kuingia. Na waambie ukweli, yule mama asingetoa alikuwa anakufa. Sasa usishangae kwa nini nawaambiaga na jumuiya yangu, usishangae kwa nini lazima unapoambiwa kutoa lazima Mungu atakupa pesa, lazima. Yaani sasa hivi mliposikia tunahitajika milioni 100, wiki hii jiandae, lazima utapata hela. Lakini wewe utajua, utaila. Mungu adai kitu ambacho huna. Mungu sio katili. Na lengo leo nimefundisha ili uelewe utoaji sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu yako. Choo ulichojenga sio kwa sababu ya Mungu. Choo ulichojenga sio kwa sababu ya nyumba, ni kwa ajili yako, ili upate pa kutolea. Sasa Mungu amedesign kanisa ili iwepo sehemu ya kutolea, wewe utoi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yule mama baada ya kutoa akapokea baraka ya miujiza. Unga haukuisha, mafuta hayakukauka. Ndugu zangu, kutoa ndiko kunakoleta ongezeko. Narudia tena, kutoa ndipo kunakoleta ongezeko. Vice versa is true. Utoi hakuna nini? Ongezeko. Tunatoa nini? Sasa leo sikutaka kufundisha hapo hapo sana, nilitaka niweke kama kanuni ili uelewe. Usipofanya, nimekwambia ukirusha kitu juu kitafanyaje? Kitarudi chini. Maana yake ukitoa lazima utafanyaje? Utapata. Lazima. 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 Mimi nimeacha kutoa chenji mwanafunzi wa form 2, form 2 change hata kama ni 5,000. Mradi zinalia kile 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 na kama kichifuchifu, yani kiongozana na mtu anaenda naangusha shilingi. Si kwamba hana. Mama Kanuti, mama yangu mzazi, Mama Kanuti angeweza kusema mimi nilikuwa naendaga kuchota maji wakati wa kwenda ni mteremko, kunaitwa Kakoi, unaenda unashusha na kuja kuuza maji ya dumu ili nipate sadaka Jumapili. Nimemwona Mungu akitubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Jitahidi Mkristo mwenzangu, jitahidi. Mungu hatakudai kitu ambacho huna. Kama kweli una machenji chenji hayo yalete. Kama ni kweli ni machenji unayo njoo. Haiwezekani vocha unaweka wiki nzima. MB kisha saa 6 usiku unatafuta duka lilipo. Huna sadaka, huna shida, umekaa pale. Tena wanapenda wimbo fulani. Nikitazama wenzangu. Mwamshe huyu, mwamshe, mwamshe, mwamshe. Ah, kumbe ni mtoto. Okay. Twende wimbo wanaupenda waumini huo. Unaimbaje? Nini e Mungu cha kukupendeza? Uwezo wangu mdogo Bwana waujua, pamoja na dhiki zinazonisonga, pokea zawadi yangu. Wana upendo betu wa pili, wanaupendago betu wa pili. Sikiliza utendo wa pili. Nikitazama wenzangu wanakutolea zawadi nzuri na nzuri za kukupendeza, kasoro mimi tu natoa kidogo, wakati mwingine sitoi kabisa. Anasikia raha mpaka analala, sikia raha kabisa. Wakati mwingine sitoi kabisa. Yaani anataka rudia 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 ubeti, anataka waambie rudieni. Anaona sifa. Nikitazama wenzangu wanafanyaje?
Wanakutolea. Anajitabiria na nina madhiki yatakuja tu. Wewe unasema una dhiki ya kutoa, unaangalia wenzako wakitoa wewe utoi, wakati mwingine unatoa kidogo, wakati jana ulikuwa baa umetoa vya kutosha, umesuka, umekula chapati tatu na supu, alafu unasema nikitazama wenzangu wanakutolea. Utaendelea kuimba hivyo, utafarijiwa. Haujalogwa na mtu yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Semeni amina kubwa. Amina. Sijasikia amina na vigelegele kwa watu, amina kubwa. Kwa hiyo Mungu alivyo design, kwa mfano niongelee kitu kidogo, tunamalizia sasa hivi. Niongelee kitu kidogo. Kama kuna mtu amechoka ni mimi. Yaani wiki toka Jumatano nimesimama masaa 6 6 6 6 6 mpaka jana masaa 6. Na nikaenda kumpokea Askofu Lebulu na Askofu Libena saa 5 usiku. Nimefika nyumbani saa 6:30. Hata mtoto wangu sijamuona wiki nzima. Nimeamka saa 12 niko hapa na bado nina nguvu. Yaani hata mkiniambia mpaka saa 7 naweza nikaenda. Lakini ngoja tumalize kidogo. Kama kuna eneo ambalo Mungu anataka akusaidie na alivyo design yeye ni eneo, kwa mfano ukiacha sadaka ni apandaye haba atavuna haba. Lakini kuna zaka, ndio eneo la muhimu sana ambalo Mungu alidesign toka Agano la Kale, na sio Agano la Kale, kabla hata ya agano, kwa sababu alianza kutoa nani? Ibrahim. Ukitoa zaka kwa mfano ni 10% tu ya kipato chako. Ni Mungu alidesign ili kanisa lijiendeshe. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwa Mungu. Ili alidesign na ameweka vile makusudi. Anajua kwenye 1000, no, nichukue kwenye 100,000, 10,000 ni ya kwake. Sawa? Ni kanuni ile ile, kutoa, kupokea na kutoa. Anaiweka hivi kwamba nikikupa laki, mimi naomba shilingi ngapi? 10,000, ili mzunguko ufanye kazi. Ndio maana yake. Ndio maana hata unapoenda chooni hutoi chote. Kuna kinachobaki ndio kinatengeneza kitambi. Si unajua? Sasa kinachobaki ndio ile 90%. Yaani unapoenda huo utoi chote. Nadhani mnafahamu. Sasa naona hamnielewi jamani, jamani, jamani. Nimeongea lugha rahisi kabisa leo. Yaani unapokea ile 10%, lengo ni kibaki 90 kisaidie kuendesha maisha yako na kilinde kile kilichobaki. Yeye katoe tu 10. Na sisi madaktari wako hapa, tunachokitoa ni asilimia chache. Zile nutrient zote zile zinabaki ndio zinatengeneza kitambi na zinatengeneza hii hapa kubwa hii na ndio zinatengeneza mambo mengine. Na yes, na nini tena? Okay, wait. Sasa kwa hiyo amedesign akataka 10 tu, 10 tu. Kom. Ili ule mzunguko ufanyeje? Uendelee. Kwa hiyo nina milioni 1, anataka shilingi ngapi? Laki. Kwa hiyo bakiza 900,000 ni ya kwako. Isaidie mfanyeje? Mzunguko, ili usije ukose pa kutolea. Kwa sababu ili uendane na nini? Na kanuni. Amekupa milioni 10, milioni 1 ya kwake. Sawa? Amekupa milioni 30, milioni 3 ya kwake. Sawa? Milioni 3 ya kwake. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Kwa hiyo akikupa milioni 100, milioni 10 ya kwake. Sasa angalia. Hataki, sio kwamba mwenye milioni 100 yeye anatoa nyingi sana, wewe waliokupa 100,000 unatoa kidogo. Hapana. Wote mnafanya nini? Ule mzunguko. Sasa akasema hivi, Malaki 3:8, namalizia hapo. Inasema hivi, Malaki 3, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Kwanza nimeuliza swali, wangapi wanaliamini neno la Mungu ni kweli? Kwamba ni kweli kabisa. Mnaamini kabisa? Ya, mtazamaji, napenda kukaribisha kwenye kampuni yetu inaitwa LifeRise Academy. Ni kampuni ambayo inajihusisha na utoaji wa training kwa makampuni. Tunamshukuru Mungu tumefanya kazi na makampuni mengi sana mpaka sasa. Tunaamini katika kurise, katika kuinua watu, watendaji. Ukiinua wafanyakazi, umeinua kampuni. Tunafundisha masomo ya emotion intelligence, namna kujua kutawala hisia, mambo ya uwajibikaji, accountability, mambo ya mindset transformation, mambo ya stress Management. Tunaamini kabisa ukifanya kazi na sisi utapata matokeo yaliyo chanya. Pia tuna kitengo kwenye LifeRise Academy kinachohusiana na masuala ya mahusiano, relationship. Tunajua sasa hivi kuna changamoto kubwa sana za mambo ya marriage. Divorce rate imekuwa kubwa sana nchini kwetu. Kwa hiyo tuna kitengo maalum ambacho tunatoa counseling ya masuala ya ndoa. Tuna masuala ya premarital counseling, tunazitoa counseling mbalimbali za ndoa tunazitoa. Kwa hiyo tunaomba wasiliane na LifeRise Academy ili uweze kupata mafundisho mbalimbali ambayo yataweza kusaidia. Tutafurahi kufanya kazi na wewe, kampuni, mtu binafsi, tunafanya kazi na wewe na tutakupa kitu kilicho bora. Tunaamini sana katika excellence. Kwa hiyo karibu sana LifeRise Academy. Wasiliana na sisi kwa namba hizo hapo. Mungu akubariki sana. Sasa angalia hizi baraka zinazosema. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Ukileta zaka kamili hakupi pesa, anakufungulia nini? Madirisha. Madirisha maana yake ni idea, atakupa wazo. Sadaka apandaye haba atavuna haba. Zaka hakupi pesa, anakupa wazo. Anasema nitakufungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Sio kukupa, kufanyeje? Kumwagiwa. Jamani, unajua kumwagiwa baraka eh? Yaani unapata baraka mpaka unashtuka, hizi mbona zimezidi? Waangalie Wakristo wetu kama wana baraka. Nimewaambia mnaamini Biblia? Anasema leta zaka kamili ghalani mwangu uone kama sitawamwagia baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Yaani mama, dada, unapata baraka mpaka sehemu ya kuweka hamna. Waangalie Wakristo wetu, wana hizo baraka mpaka sehemu ya kuweka hamna. Sasa wewe 10% tu huwezi. Mshahara wako wote utatoa. Kwanza hata hapo uelewi kinachoendelea kwa sababu hujajua kanuni ya kupokea na kutoa. Kama 10% tu ya 10,000 utoi, Big May utaiweza kweli? Angalia mafanikio yao kule, hawatafanana na wewe, hawatafanana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Ukitoa zaka Mungu anamkemea yeye alaye. Mmewaona watu ndugu zangu wakipokea mshahara tarehe 29 juu umeenda wapi? Umeshawajua hao? Wanasema kuna chuma ulete. Soma Biblia, anasema atamkemea yeye alaye. Kuna watu jana nilikuwa naongea na baba mmoja Morogoro, ananiambia mtoto wake anafanya kazi haoni mshahara uko wapi. Yuko na wajukuu, wajukuu wako anawalea kule. Kaka yuko mjini huko, anafanya kazi mahali pazuri kabisa, ila hela haionekani iko wapi. Umeshaona hao? Biblia inasema wanachukua mshahara na kuweka kwenye mifuko iliyofanyeje? Ukiweka huku unakuta hivi. Na ngoja nimalizie, nisisahau hichi. Ngoja nisisahau. Wakati niko chuo pale tulikuwa tuna Mbiku. Mnamfahamu Monsignor Mbiku eh? Marehemu. Sasa akajaga Mabibo Hostel pale. Mimi nilikuwa chuo kikuu mwaka wa tatu, kama wa pili. Akaja akafundisha. Wale waliosoma chuo kikuu wote wanajua. Alikuwa anasema toeni zaka kamili, lakini kwa wanafunzi toa angalau, si ilikuwa nasemaje? Ilikuwa nasemaje dada nani Sofia? Angalau 60,000. Nikamuuliza, baba, kwa nini unataka kutunyanyasa, kutuonea sisi tutoe angalau? Akaniambia Kanuti. Anasema hivyo kwa sababu hata nisiposema 10% hawatatoa. Sasa kwa sababu ya yale maneno yake, nilikuwa na mdogo wangu last born, nilikuwa namsomesha. Kwa hiyo nikapata boom, nilitwaga boom. Waliosema chuo kikuu mnafahamu? Ilikuwa no, sio boom, nilipata pesa ya kwenda field. Nilikuwa naenda field ya Arusha, 340,000. Nakumbuka mpaka leo, 340,000. 10% ni shilingi ngapi? 34,000. Nikasema sasa na mdogo wangu namsomesha, alirudishwa nyumbani, ngoja tu nisitoe zaka safari hii. Mwanafunzi wa chuo. Nikaenda Kariakoo kununua jinsi kwa sababu nilikuwa naenda field. Mimi niko kwa mambo ya ujenzi. Ndio kwa mara ya kwanza nimeenda mtaa wa Kongo. Uko busy. Nikakuta jinsi zimeanikwa chini nyingi. Nikachukua moja nikajaribisha hivi nikaona inanitosha. Nikachukua mbili, 7,000 7,000. Shilingi ngapi? 14,000. Nikawa nawaambia ukweli wa Mungu, tuko madhabahuni hapa. Nikawa na 20,000 yangu nimeiweka kwenye shati na nilikumbuka mpaka leo ni la kaki kama yale ya Chadema yale.
La kaki, alafu lina vifungo hapa na hapa, lina mifuko hapa na hapa. Nikaweka 20,000 yangu hapa, nikapanda pale Kariakoo, daladala za Mwenge zilikuwa zinakaaga pale, si ndio? Nikaja kufika Mwenge kufanya hivi, 20,000 yangu haipo. Nikaenda nyumbani, nilikuwa nakaa survey pale kwa dokta mmoja, sasa hivi profesa anaitwa Mtavanga. Kwenda pale kujaribisha suruali hazinitoshi. Nilipotulia nikakumbuka 14 na 20 34, ile ile 10% niliyosema sitatoa. Usipotoa 10% kuna mahali utaitoa. Nakwambia usipotoa mwezi huu, wewe hujawahi kujichunguza, jichunguze mwezi huu. Sawa? Mwezi huu usitoe. Wewe hujawahi kujichunguza, lazima gari itagongwa, utaenda kuitengeneza, mtoto ataumwa, utampeleka hospitali, tena itakuwa zaidi ya 10%. Sababu ile 10% unaitoa inasaidia kulinda mengine yaliyobaki. Wapigeni makofi wanaotoa 10%. Inalinda mengine yaliyobaki. Kwa hiyo nikajifunza pale, usipotoa itatoka, lazima itatoka. Atachukua shetani, usipo na achukui 10, anachukua zaidi. Utaugua. Waangalie wanayetoa, kuumwa umwa hakupo. Magonjwa hayapo, kwa sababu anatoa nini? 10%. Akasema muone kama sita mkemea yeye alaye. Alafu akamalizia na mataifa yote watawaiteni heri. Mataifa yote watawaiteni heri. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Utakuwa familia ya kupendeza sana. Litakuwa duka la kupendeza sana. Itakuwa biashara ya kupendeza sana. Itakuwa ndoa ya kupendeza sana. Watakuwa watoto wa kupendeza sana. Itakuwa familia ya kupendeza sana. Nimalizie ndugu zangu, kupokea bila kutoa ni kama mtu anayekula bila kwenda chooni. Mwisho wake ni ugonjwa. Na nawaambia ukweli, tuna wagonjwa wengi sana makanisani, wengi sana. Wengi wanaumwa kwa sababu hawatoi. Mkristo, namalizia, anayepokea bila kutoa atapata uzito wa kiroho. Kama vile vile anayekula bila kwenda chooni. Sasa si ugonjwa unaitwaje? Kama kuna daktari hapa angetusaidia. Ule ugonjwa unaitwaje? Hamna daktari hapa tusaidie jamani kidogo wakati namalizia. Wa mtu anayekula tu aendi chooni unaitwaje? Mama, unaitwaje ugonjwa? Wewe unageuka. Si ulikuwa nesi au sio wewe? Au wewe mwalimu? Ah, umeona umekaa kinesi nesi, okay. Hamna nesi hapa daktari. Okay, tuache, lakini tunajua kwamba lazima kutakuwa na shida, si ndio jamani? Kwa hiyo utaona kuna matatizo yataanza kutokea ndani mwake. Na hata masukari sukari mengine yana sababu zake zingine, ukosefu wa mazoezi, lakini maana yake umekula kitu ambacho sio chako. Umekula sukari nyingi. Umekula 10%. Yaani umekula, juzi nilienda kupima, nafanyaga full blood picture, nikaenda kupima nikaambiwa kama mafuta fulani kanaanza kuongezeka, nijitahidi kuyapunguza. Ah, inaweza kama mafuta ni sadaka. Yamezidi, kwa nini anazidi? Inawezekana nimekula mafuta mengi. So unaelewa nikisema kula mafuta mengi, umekula ambayo yasio ya kwako. Kwa hiyo watu wanakuwa na magonjwa. Kwa hiyo kunakuwa na magonjwa ya kiroho. Unakuta mtu anakuwa na ugonjwa wa uchoyo. Anakuwa mnyonge mnyonge, hana furaha kanisani. Unajua watoaji wanakuwa na confidence. Hata anapoenda kutoa noti 10,000, unaona anapotembea na yule anayeenda kutoa shilingi 200 wanatofautiana. Hebu angalia mwenzako sura, angalia mwenzako. Utamwona na ugonjwa, anapoteza furaha, hana amani. Anakauka. Umemwona amekauka. Yaani kanisani sehemu ya kufurahi lakini amenuna. Ukiimbwa tu ule wimbo ule ndio anafurahi kidogo. Sina cha ule ndio utaona anatabasamu. Nyimbo zingine amenuna. Wakiambiwa piga makofi anafanya. Enyi watu wote pigeni makofi anafanya. Hana furaha. Anaumwa. Anaumwa nini? Ugonjwa wa kutokutoa. So mavi ni lugha nzuri au kuna watoto mavi, yani amejaa, anatakiwa akatole atoi.
Choo kipo, choo hiki hapa, lakini hatoi. Kwa hiyo anabaki hana furaha, sababu kuna vitu viko ndani vimeminya. Tabasamu huwezi kuliona. Hem, tabasamu kidogo tena. Hem, tabasamu nione. Angalia, hawezi kabisa. Sasa ni nani? Sijasema, sijamtaja mtu. Hebu angalia mwenzako kama anatabasamu, wa kushoto wa kulia. Yaani mwingine amekopa kabisa tabasamu mahali, yaani unaona sio lake. Huyu mtu ananyimwa nafasi ya kuona fursa katika maisha yake. Lakini mtu anayemtolea Mungu anakuwa katika imani, anabaki safi nje na ndani. Kimcheki tu hivi unaona huyu mtoaji halalamiki, mnyenyekevu, anaendelea kuongezewa. Kila mwaka utasikia amekuwa promoted, kampuni yake imepata tenda, watoto wake wamefaulu, wanaenda Uingereza kusoma, biashara yake imeongezeka, amenunua gari jipya, kajenga apartment tena pale BNB, na anaendelea kutoa kanisani. Nimalizie kwa kusema hivi. Mungu hana shida na fedha zetu, ni kanuni aliyoiweka. Kama utakubali kwenda na kanuni, nimesema ina apply kwa watu wote. Mpagani akitoa atafanikiwa, Mkristo akitoa atafanikiwa, mpagani asipotoa hatafanikiwa, Mkristo asipotoa, hata kama ana rozari 6 haitamsaidia kitu. Mungu akitaka kukusaidia atakwambia nitolee. Ndio kanuni. Na kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Mungu alimwambia, namalizia na hii, nimeshasema namalizia mara 6, hii itakuwa ya mwisho. Mara 6 hii ya mwisho, sawa? Hii ya mwisho. Daudi Mungu alitaka mjengee Mungu nyumba kama nyinyi mnavyofanya hekalu. Akajitokeza mpendwa mmoja akamwambia, mimi nakupa kiwanja bure. Ingekuwa sisi tungefanyaje? Tungepiga makofi, si ndio? Tungepiga makofi. Kama akajitolea mtu kiwanja bure, yeye akasema sitaki bure. Siwezi kumtolea Mungu kitu ambacho sijaingia gharama. Mpigieni Daudi makofi. Akakataa. Hawa ni watu wakubwa. Amekataa kuchukua kiwanja bure. Eti kiwanja kinajengwa, yeye hajagharamia, akakataa. Asiwepo mtu hapa atakayekubali lile kanisa linaisha, yeye hajachangia. Asiwepo hapa, asiwepo hata mmoja. Mpigie Mungu makofi. Asiwepo hata mmoja. Na nimekufundisha hata katekista mzee, wakikupa kale ka percent toa, sababu ndio unaendelea kubarikiwa. Usipotoa katekista, na wewe kuna baraka utapata. Na wewe mzuri mzuri, na kujua wewe ni mtoaji mzuri. Mpigeni makofi katekista, toa kabisa. Wanakwaya, msiwaimbie watu nyinyi hamtoi, watabarikiwa wao, nyinyi mtaendelea kulalamika. Toeni mnunue na uniform zingine. Mzee baba amesema hapa, mtolee. Asanteni sana kwa kunisikiliza watumishi wa Mungu, wanaparokia. Mungu awabariki sana na kuwazidishia.